Katika mambo ambayo yanauma, utakuta mwanamume mke wake anamlalamikia mambo ya msingi kabisa, na kweli anayo. Pamoja na hivyo hataki kubadilika, hataki kabisa. Mara ya mwanzo mwanamke atafanya subira akitarajia kwamba pengine atakuja kubadilika huyo mtu. Yakija mawazo ya kuondoka na kuachana naye, anajaribu kuyapoteza, kuyatupilia mbali. Anatarajia huenda huyu mtu kuna siku atabadilika. Si vizuri kuondoka haraka haraka katika ndoa. Pamoja na hivyo mambo yanaendelea hivyo hivyo, mtu habadiliki. Haya ni katika mambo ambayo yanasikitisha na yamewatokea baadhi ya watu, wamepata ugumu mkubwa, wamepata uzito mkubwa sana katika ndoa zao kwa kukutana na wanaume wa namna hii. Mtu ana mapungufu, pamoja na hivyo hakubali, hakubali kabisa. Mpaka muda mwingine utakuta mtu anatumia vitisho kwa mwanamke ili asizungumze, kwa sababu mara ya mwanzo mwanamke atajitahidi kuzungumza yeye kama yeye atajitahidi kuzungumza. Akiona huyu siwezi kumwambia ana kwa ana, siwezi, anajaribu kumtumia message nzuri. Kwanza anaomba samahani kabla ya kueleza shida yake, anatanguliza samahani. Baada ya hapo anataja shida yake. Kwa mara ya mwanzo utakuta mwanamke anajitahidi yeye mwenyewe kumwambia, kumkumbusha, mbona kuna hivi, mbona kuna hivi. Akiona hakuna mabadiliko, anaanza kufikiria kuwashirikisha watu wengine. Hapa katika kuwashirikisha watu wengine utakuta mwanamke anaanza kupata vitisho. Mpaka kuna watu wamethubutu kushika visu wakiwatishia wake zao. Jaribu kuzungumza utaona. Kuna watu wamethubutu kuwatishia wake zao ngumi. Jaribu kuzungumza utaona. Alafu hataki kubadilika. Utakuta mwanamke anakuwa katika mazingira ambayo ni magumu katika ndoa yake.